TV. We move together.
Mtazamaji wa Kisiwa Online TV, mbungi imekatika katika uwanja wa Dawi Ndege na hapa nazungumza na kapteni wa Utende FC. Bwana, mambo vipi?
Da, fresh kabisa.
Game umeonaje kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya mwisho?
Game ilikuwa ngumu, game ilikuwa ngumu na mechi tuliocheza leo ilikuwa dabi ambayo imetoka timu kundi moja na imetoka yani sehemu moja ambayo ni dabi kati ya Utende FC na Maluhubi. Tumepambana, tumejitahidi, tumepata pointi 3. Game ambayo tulikuwa tupo sisi nyumbani, ila game inayokuja tutakuwa tupo ugenini na ambayo tutapambana nao kwa sababu game ni nje ndani.
Hii ni robo fainali ya kwanza kabisa ya ufunguzi na mmeanza vizuri. Mnawaahidi nini mashabiki katika mchezo unaofuata wa marudiano?
Nachoahidi waje kwa wingi na tutajitahidi tutapata tena pointi 3 kama kawaida. Waje kwa wingi tupambane.
Kiukweli mchezo ulikuwa ni mgumu kufuatana na watu hawa wanajuana, alafu wanakamiana, walikuwa wamejazba katika mpira wa leo na kila mmoja alikuwa anatafuta pointi 3, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumefika salama, tumeshinda ushindi mwembamba sana wa goli chache tofauti na tulivyotegemea. Tulikuwa tunategemea ushindi mkubwa, lakini ndio hivyo, kwa uwezo wa Mungu tumeshinda goli moja na tumeondoka na pointi 3. Kwa hiyo tuko tayari kujipanga kwa masiku yajayo tena kuja kukabiliana nao.
Katika dakika za mwishoni mwishoni tulikuwa tunaona kwamba mnashambuliwa sana. Nini hasa ilikuwa ni tatizo? Maana mchezo ulibadilika kidogo.
Walipotea kwa kweli kimchezo, kwa hali fulani timu yangu ilipotea kimchezo na kidogo kulikuwa na itilafu baina ya watu baada ya kuumia, kwa hiyo hali kidogo ikabadilika, ndio kwa maana ya timu ilishambuliwa sana na walishindwa tu kuitumia wao kama wao, lakini ndio njia yao ilikuwa ya na wao ya kupata goli la kurudisha.
Kabla ya kumaliza, unawaambiaje mashabiki wako katika mchezo unaofuata? Maana huu ni mchezo wa mwanzo, bado marudiano, unawaambia nini mashabiki?
Kwa kweli kwanza kwa mchezo wa leo nilikuwa sijajipanga vizuri, lakini nadhani kwa hapa nilipofikia sasa ndio naunda timu upya kwa ajili ya kukabiliana na mchezo unaokuja, na wadau wa mpira, wapinzani, wana michezo, nadhani kwa mchezo unaokuja waje waangalie biriani tu uwanjani hapa, hamna shida.
Kocha, asante sana.